Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imewaonya magavana dhidi ya kutoa nafasi za ajira kwa watu wanaohusiana nao kwa ukaribu, ikiwataka magavana kufuata sheria ya uajiri ipasavyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, EACC inasema kwamba nafasi zingine zimekuwa zikitolewa bila ya kufuata mpangilio unaohitajika. Baadhi ya nafasi hizo ni pamoja na mkuu wa wafanyakazi, mshauri wa masuala ya uchumi, mshauri wa masuala ya siasa, mshauri wa masuala ya kisheria na mkurugenzi wa usimamizi wa habari. EACC inasema nafasi hizi hazijaidhinishwa na bodi ya utoaji huduma kwa umma.
Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imetoa onyo kali kwa magavana wanaobuni nafasi za ajira bila ya kufuata sheria hitajika, hasa kwa watu walio na uhusiano wa karibu nao, ikiwemo marafiki, ndugu au dada, ama walio katika familia moja. Nafasi ambazo zinachunguzwa kwa sasa katika ofisi za magavana ni ikiwemo ya msimamizi wa wafanyakazi, mshauri wa masuala ya uchumi, siasa, mkurugenzi wa masuala ya habari na wafanyakazi wasaidizi. Kaunti ambayo inachunguzwa kwa sasa ni kaunti ya Wajir, ambapo gavana anadaiwa kuwaajiri wafanyakazi 51 wa kutoa ushauri kwa gavana. Tume ya EACC inasema kwamba magavana wamekuwa wakitoa nafasi zaidi za ajira bila ya kufuata sheria hitajika, kinyume na mahitaji ya tume ya uajiri na wala hata kukosa kupigwa msasa na bodi ya utumishi kwa umma kama inavyohitajika katika kipengee cha 59 ya sheria ya serikali za kaunti. Bodi ya utumishi kwa umma ina uwezo wa kuajiri watu katika ofisi za huduma ya miji na kuthibitisha uajiri huo, kutoa adhabu na kuondoa waajiri wanaokiuka sheria katika bodi ya utumishi. Tume ya maadili na kukabili ufisadi inasema kwamba kumekuwa na ubadhirifu wa fedha katika ofisi hizo na sasa inataka magavana wawajibike katika kazi zao. Magavana ambao watapatikana na hatia watatakiwa kurudisha fedha ambazo zimetumika kama mshahara kwa wafanyakazi wao. Pia tume hiyo itawachunguza magavana kama njia ya kukabili ukosefu wa maadili. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.